Lakini huwa tuzungumze kuhusu kunusa katika roho.
There is a spiritual smell.
Lakini kuna kunusa kwa kiroho.
Don't you smell
Je, si kwamba unanusa kwamba Yesu anakuja wakati wowote sasa?
that Jesus is coming at any time now? The kingdom is about to be set.
Ufalme uko karibu kuwekwa.
Millennial kingdom, kingdom of righteousness and peace
Ufalme wa miaka 1000 wa haki na amani uko karibu.
is about. And before he comes, he is giving you an opportunity.
Lakini kabla akuje, anakupatia nafasi.
My son Jesse has said, we have preached many years back.
Mwanangu Jesse amesema kwamba tumehubiri miaka mingi iliyopita,
I feel as if I have done nothing.
nahisi kama sijafanya chochote,
And yet something has been done.
lakini bado kuna kitu kimetendeka.
Hear me, my beloved.
Hebu nisikieni wapendwa,
You are set to usher in the king.
ninyi mko tayari kumleta mfalme, kumkaribisha mfalme.
Kumkaribisha. Praise God.
Jina la Bwana lisifiwe.
In the past centuries,
Katika karne ambazo zimepita,
God has been dealing with the individual in their callings.
Mungu amekuwa akishughulika na watu binafsi katika miito yao.
And this time round, hear me,
Lakini wakati huu nisikieni,
it's not going to be individual calling.
haitakuwa ni mwito wa kibinafsi,
It is going to be collective groups.
itakuwa ni vikundi.
I say collective groups of men and women, young men, young women, having the same call, having the same Holy Spirit, having the anointing, having the urge to go
Nasema itakuwa ni vikundi vya watu, ya waume na wake wa Mungu, vijana na vijana wake, wakiwa na mwito ule ule, wakiwa na roho yule yule, wakiwa na upako, wakiwa na mwongozo wa kutoka,
with divine action
wakiwa na kusudi la kitaua,
and the direction.
na wakiwa na mwongozo wa kitaua.
And this is how I'm seeing it.
Na hivi ndivyo ninavyoiona.
Now I want you to listen carefully.
Nataka usikie vizuri.
And these are the people that collect who have the same burden to go and preach the gospel where it has never been preached before.
Hawa ni watu ambao watakuwa na ule mzigo wa kuhubiri Injili mahali ambapo haijahubiriwa tena.
As I am speaking to you now, there are nations of the world which are yet unreached,
Na kama vile ninavyozungumza sasa, kuna mataifa ya dunia hii ambayo bado hayajahubiriwa,
of which the Western world, where the gospel has been preached for many centuries,
ambapo katika dunia ya magharibi ambayo Injili imehubiriwa kwa karne mingi,
and at this time even some nations of Africa,
na pia katika mataifa mengine ya Afrika
they have dared to go in those countries. They have dared to go into those countries.
wamejaribu kuingia katika mataifa hayo,
But they are persecuted, they killed, they are imprisoned.
lakini wao wanateswa, wanauawa, wanawekwa korokoroni.
Hear me now.
Hebu nisikieni, hebu nisikieni
Hear me now. A time is now coming
kwamba wakati sasa unakuja
when these closed nations, what God closed the doors to the gospel,
kwamba mataifa haya yaliyofungia Injili milango watasikia Injili.
they are going to hear the gospel. Iraq is going to hear the gospel.
Iraq itasikia Injili, Iran itasikia Injili,
Iran is going to hear the gospel. Afghanistan is going to hear the gospel.
Afghanistan itasikia Injili,
Tibet is going to hear the gospel.
na Liberia itasikia Injili,
And there are many other unreachable nations.
na kuna mataifa mengine mengi ambayo yatafika.
You are going to show, I'm going to show you how the Lord gave me that vision.
Nami nitawaeleza jinsi Bwana alinipatia huo ufunuo.
Hallelujah.
Hallelujah.
In order to understand this,
Ili uelewe mambo hayo, wakati watakuwa naondoka,
as they will go, these people will go various places.
wataenda mahali kwingi
And they will go, they preach the gospel Jesus' way.
na watahubiri Injili katika njia ya Yesu, katika njia ambazo Yesu alitumia.
The method of Jesus' way. When he came in his first advent,
Wakati alipokuja mara ya kwanza, alikuja na Injili, na ujumbe ulikuwa tubuni, kwa sababu ufalme wa mbinguni umefika, ufalme wa Mungu umekaribia.
he came with the gospel. The message was, repent, for the kingdom of heaven is nigh. The kingdom of God is nigh. Repent. But now, in this end time, oh, let me tell you, the same message will be repeated.
Lakini sasa katika nyakati za mwisho, hebu niwaambie, ujumbe ule ule utarudiwa, lakini kama vile Bwana alivyonionyesha katika namna hii, itakuwa kwa namna hii.
But as the Lord showed me in this version, it will go like this. Jesus is coming anytime now.
Yesu Kristo anarudi wakati wowote sasa.
This will be the message be put in the lips of all the preachers that are going to preach.
Huo ndio ujumbe utakaokuwa kwa wahubiri, midomoni mwa wahubiri wote ambao watahubiri.
Jesus is coming anytime now.
Yesu anarudi wakati wowote sasa.
Repent, Call on Jesus for forgiveness of your sins and get ready for him.
Tubuni, Mwite Yesu kwa kusamehewa dhambi, kusamehewa dhambi, na uwe tayari kwa ajili yake.
That will be the calling.
Huo ndio utakuwa mwito.
That will be the calling.
Huo ndio utakaokuwa mwito.
You see, in my time, I say my time, I'm talking 50, 40 years ago.
Utaona katika nyakati zangu, nasema wakati wangu, nazungumza kuhusu miaka 40 iliyopita, tulikuwa tunahubiri hivi:
We used to preach like this. Jesus is coming soon.
Yesu anakuja hivi karibuni.
Jesus is coming soon.
Yesu anakuja hivi karibuni.
Then we came a little bit closer and we began preaching.
Halafu tukakuja kidogo tukaanza kuhubiri,
Jesus is coming sooner than you think.
Yesu anarudi karibuni kuliko vile unavyofikiria.
But this new generation,
Lakini kizazi hiki kipya
which will usher in the kingdom of God,
ambao utaweza kuleta ufalme wa Mungu, si kwamba anakuja karibuni ama karibu kuliko vile unafikiria, lakini wakati wowote sasa.
is no longer coming soon, nor sooner, but any time now. I say any time now.
Nasema wakati wowote sasa.
He may come any time now. That's how the urgency of the message.
Hakika hicho ndicho kitakuwa kichwa cha ujumbe wao,
Umuhimu wa hiyo ujumbe.
umuhimu wa injili hiyo.
Now let me touch quickly
Hebu niguze kwa haraka sana
the 21st century church.
kanisa la karne ya 21.
The 21st century church
Kanisa la karne ya 21
is the end time church,
ni kanisa la wakati wa mwisho
which will receive her bride, her groom, the Lord Jesus Christ.
ambao watampokea bwana harusi ambaye ni Bwana Yesu Kristo.
The midnight cry, which we read in Matthew 25 verse 6, you better put it on the screen,
Na kilio cha usiku wa manane ambayo imeandikwa katika Mathayo 25 aya ya 6,
where it says, behold, the bridegroom comes.
ambaye anasema, tazama bwana harusi amekuja,
Come, come out and meet him.
tokeni mkamkaribishe.
That is the 10 virgins are being told.
Hao ni wale wanawali 10 wanaambiwa
The bridegroom is coming.
kwamba bwana harusi amekuja,
We call it the midnight cry.
na hiyo inaitwa kilio cha usiku wa manane.
He is coming.
Usiku wa manane amnakuja, hebu tokeni mkamkaribishe.
Go ye out and meet him. All anointed servants of God,
Na watumishi wa Mungu waliotiwa mafuta, na wapendwa wote waliojazwa Roho Mtakatifu,
all spirit-filled brethren, upon whom the Holy Spirit is resting,
wale ambao Roho Mtakatifu amekaa juu yao,
they will find themselves tuned.
wataweza kuwa wako tayari,
They will tune their inner cry.
wataweza kuwa wanahisi katika Roho.
And they find the oil of the Holy Spirit was there.
Na kwa sababu mafuta ya Roho Mtakatifu yalikuweko, wengi watawachwa nyuma,
Many will be left behind. And then they will go and buy oil.
halafu wataenda kutafuta mafuta kununua.
Buying oil means going down and repent, oh Lord, forgive me. Oh Lord, forgive me.
Pale kununua mafuta ni kumaanisha unaenda kutubu tena.
Yes, indeed, they will receive forgiveness.
Hakika wataweza kusamehewa, lakini watakuja wakijaribu kubisha, sasa Bwana tunakuja, tuko tayari.
And they will come. Lord, we are now ready. I see Jesus opening the door and he looks at them.
Naona Yesu akifungua mlango na anaangalia,
Sorry, I don't know you.
anasema samahani, siwajui.
There shall be crying, there shall be crying and the gnashing of teeth in the cold.
Kutakuwa na kulia na kusaga meno huko nje.
This might be called tribulation saints.
Hiyo inaweza kuitwa wateule ambao watakuwa wanateswa,
They will go through the tribulation.
watapitia mateso.
But the bride who has heard the midnight cry
Lakini yule ambaye amejiandaa, ambaye alisikia kilio cha usiku wa manane, atakuwa tayari kukutana na Mwokozi.
will be ready to meet the Savior. And now I want you to understand.
Na ningependa sasa uelewe,
Here is now the revelation.
huu ndio ufunuo.
Listen carefully.
Hebu sikiza,
What I've shared with you is an introduction to this revelation.
kile ambacho nimeshiriki nanyi ni utangulizi wa ufunuo huu.
It came to me, the Lord gave it to me 8 years ago.
Mungu alinipatia huu ufunuo miaka 8 iliyopita.
And that's the year 2006,
Hiyo ni mwaka wa 2006,
August 25.
tarehe 25 mwezi wa 8.
It was a morning before I could go to prayer.
Ilikuwa ni asubuhi kabla sijaingia kwa maombi.
And the topic of the revelation
Na kichwa cha ufunuo
is just the same as the message I've shared with you.
ni kama ujumbe ambao nimeshiriki nanyi.
Jesus is coming anytime now.
Yesu anakuja wakati wowote sasa.
And the Bible tells us in Habakkuk chapter 2, verse 2 and 3,
Na maandiko yanatuambia katika Habakuki 2 aya ya 2 na ya 3, Andika maono
write the vision and make it plain upon tables,
na uweze kuiandika iwe wazi kwenye meza,
that he may read, and one who will read and run.
ili kwamba yule atakayosoma ataelewa,
For the vision is for an appointed time,
kwa sababu maono ni ya wakati fulani na itakuja kutukia, hakika haitachelewa.
and it will come to pass. It will surely not tarry. So I felt, servant of God,
Kwa hivyo nikahisi, mtumishi wa Mungu
my brother Karanja,
ndugu yangu Karanja,
when I came here the first day,
nilipokuja hapa siku ya kwanza
and you were talking about a new era
na ulikuwa unazungumza kuhusu mwanzo mpya wa kanisa,
of the church, then I connected it
basi nikaiunganisha
with this vision the Lord gave me
na haya maono ambayo Bwana alinipa
on that marvelous day.
katika siku ile ya ajabu.
When I wrote that vision down,
Nilipoandika yale maono, mimi nilikuwa naogopa.
I was afraid. Don't be afraid even now when you are going to hear it.
Hata sasa usiogope wakati utakayoisikia.
So long as you are in the anointing.
Bora tu uko katika upako.
Praise God.
Jina la Bwana lisifiwe.
This is how it goes.
Hivi ndivyo inavyoendelea.
The Lord showed me about the coming supernatural gospel,
Akanionyesha kuhusu injili inayokuja yenye matukio ya kiungu
and it is unusual preaching.
na hali ya mahubiri ambayo ni tofauti, ambayo siyo ya kawaida.
Si kawaida. The preaching will be done very fast.
Mahubiri yatafanyika haraka sana.
You see, it has taken 22 centuries to preach the gospel into various nations of the world.
Unaona, imechukua karne 20 kuhubiri injili katika mataifa tofauti katika dunia.
But this time when this one comes, and it's coming,
Lakini wakati mambo haya yanatendeka na inakuja
it will be done speedily.
kwamba mahubiri yatafanyika haraka.
You know what Jesus said
Unajua Yesu alisema nini
in Revelation chapter 3
katika Ufunuo sura ya 3 na aya 11?
and verse 11? Behold, I come quickly.
Tazama naja haraka, naja upesi.
I come quickly. Hold fast that which you have.
Hebu kashikilia kile ulicho nacho.
And so the gospel will go quickly. The message will go quickly.
Kwa hivyo ujumbe utaenda kwa haraka.
All nations, people, tribes, tongues, and the languages of the world will hear the final gospel.
Mataifa yote, watu, makabila na lugha za ulimwengu watasikia ujumbe wa injili wa mwisho.
And the message of that gospel,
Na ujumbe wa injili hii,
Jesus is coming anytime now.
Yesu anarudi wakati wowote sasa.
Repent.
Tubuni, mwite Yesu
Call on Jesus for the forgiveness of your sins and get ready for him.
kwa kumsamaha wa dhambi zenu na uwe tayari kwa ajili yake.
If you go back to the first century,
Ukirudi katika karne ya kwanza,
when Peter preached that anointed message,
wakati Petero alipohubiri ile ujumbe uliokuwa umetiwa mafuta,
which was based on scripture after scripture,
ambao ulikuwa umewekwa juu ya maandiko juu ya maandiko mengine,
and the children of Israel knew the scriptures,
na wana wa Israeli walielewa maandiko,
but now it was coming to them under the anointing of the Holy Spirit.
lakini sasa ujumbe ule ulikuwa unakuja chini ya upako wa Roho Mtakatifu.
Those people were pricked in their hearts.
Wale watu wakaguswa mioyoni mwao,
And they told, hey, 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 Peter, that's enough, that's enough, that's enough.
wakasema, Petero, hiyo imetosha,
We are dying. What shall we do?
tutakufa, tutafanya nini sasa?
Peter took the opportunity. Repent, every one of you,
Na pale Petero akachukua hiyo nafasi akawaambia, tubuni kila mmoja wenu kwa ili mkasamehewe dhambi zenu
for the remission of your sins. And be baptized in the name of the Lord Jesus.
na mkabatizwe katika jina la Bwana Yesu,
And you shall receive the same gift we have received.
nanyi mtapokea kipawa tulichokipokea.
The call is the same.
Na mwito ni ule ule, lakini wakati huu
But this time is a preparation of the people of God to be ready for the coming of Jesus.
ni kuandaliwa kwa watu wa Mungu wakawe tayari kwa kurudi kwa Yesu.
I am feeling and I'm hearing
Mimi nahisi na ninasikia
it can happen even now as I am standing before you.
inaweza tendeka hata wakati huu nikiwa nimesimama mbele zenu.
Don't put a future tense.
Wewe usiweke siku za usoni kwamba miaka mingi inayokuja.
So many, many years to come. Hear me.
Hebu nisikieni,
My Bible tells me, as you well know, 1,000 years is a day,
maandiko yananiambia kama vile mnavyojua kwamba miaka 1000 ni kama siku moja, na kama siku kwa miaka 1000.
and a day to 1,000 years. And the one who has the calendar, the time of Jesus coming is the Father only.
Na yule ambaye na kalenda ya kurudi kwa Bwana Yesu ni Baba peke yake.
The Father has got power
Baba ana uwezo ya kuleta
to bring 100 years to come
miaka 100 inayokuja
into a day.
Iwe ni siku moja, na mambo yote yatendeke kwa haraka.
And all things done quickly. That's why I'm saying this gospel will go in a high speed.
Na ndiposa nasema hii injili itaenda kwa haraka.
Now let me touch about the preachers as I was shown.
Hebu niweze kugusia kuhusu wahubiri kama vile nilivyoonyeshwa.
The Lord will empower believers
Bwana atawatia nguvu waamini
with the anointing of the Holy Spirit to proclaim end time message.
na upako wa Roho Mtakatifu kutangaza ujumbe wa mwisho.
They will not need human-made instrumental as PA system.
Hawatahitaji vitu ambavyo vimetengenezwa na wanadamu kama vile tunavyotumia vyombo hivi vya sauti.
The Lord will amplify their natural voices to be heard kilometers away.
Na Bwana ataweka sauti zao zikawa zinasikika mbali sana.
If you believe, say amen.
Kama unaamini sema amen.
It is said of a great preacher in England
Inasemekana kuhusu mhubiri mkubwa kule Uingereza
who was known as George Whitefield.
ambaye alikuwa anaitwa George Whitefield.
That was in the 18th century.
Hiyo ilikuwa ni katika karne ya 18.
And when he was preaching, his volume of his voice
Wakati alikuwa anahubiri kwamba sauti yake
could be heard 5 kilometers away.
ilikuwa inasikika kilomita 5.
How much more? Is there anything too hard for God?
Je, kuna kitu ambacho ni kigumu sana kwa Mungu
When you are set to proclaim of the kingdom.
wakati uko tayari kutangaza injili ya Yesu?
And now then, listen more.
Na sasa basi, hebu sikia,
They will miraculously and speedily carried to many, many cities, towns, and nations of the world.
wataweza kupelekwa kwa haraka sana na tena kimiujiza kwa miji mingi, miji midogo, vijiji, nchi na nyumba.
If you want to know that can be done,
Na kama unaweza kujua kwamba hiyo inaweza tendeka,
it was done in the early church.
lilitendeka katika kanisa la mwanzo.
When Philip had gone down to Gaza
Wakati Filipo alikuwa amefika kule Gaza
and preached to the Ethiopian eunuch,
na akaweza kumhubiria yule towashi wa Ethiopia,
the Ethiopian eunuch came out of the water rejoicing with salvation.
na pale yule towashi akatoka majini akiwa anafurahia kwa sababu ya wokovu.
Philip was left there.
Pale Filipo akawa pale.
The Bible says, Acts chapter 8,
Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura ya 8
verse 39 and 40.
aya 39 na 40, Roho Mtakatifu akambeba
The Holy Spirit carried him and they found himself in another city called Azotus.
na akajipata yuko katika mahali kwingine kunaitwa Azota.
The coming preachers, they will be carried.
Wahubiri wanaokuja watabebwa, watabebwa
They will be carried from one city to another.
kutoka mji mmoja hadi mwingine.
They will not need vehicles.
Hawatahitaji magari,
They will be carried by the heavy anointing of the Holy Spirit and they find themselves in another city.
watabebwa na upako mzito wa Roho Mtakatifu na wajipate katika mji mwingine.
They will be found in Saudi Arabia and they will preach the gospel there.
Watajipata katika Saudi Arabia na watahubiri injili pale.
When the government of that place get hold of that preacher,
Na wakati serikali inasema shika huyo mtu,
they found him, he has gone to another city already.
watapata kwamba wamefika katika mji mwingine.
And when they got there, they found he has gone to another city.
Na wakati wanataka kumshika wanakusikia ameenda mahali kwingine.
Ooh, hallelujah.
Hallelujah.
That's how it's going to happen.
Hivyo ndivyo itakavyotendeka.
I am speaking of the coming worldwide revival and the preaching that is coming.
Mimi nazungumza kuhusu upako utakaokuja.
Let me tell you, my beloved, millions will hear the gospel.
Hebu niwaambie wapendwa, mamilioni ya watu watasikia injili.
You ask me, during that time, there will be no need of mass evangelism
Utaniuliza, wakati huo hakutahitajika injili ya watu wengi,
where 20,000 are gathered.
ambapo watu 20,000 wamekusanyika
The largest mass evangelism has ever gone in the record, Cuba, is that of
na injili ya umati mkubwa,
Reinhard Bonnke in Nigeria, where he preached to a million people.
kwamba ni kule Nigeria Reinhard Bonnke alihubiria watu milioni 1,
And so that it will be almost the last.
na pengine hiyo ndio itakuwa ya mwisho.
These days, hey, I am telling you, get ready, get ready, get ready.
Hebu niwaambie, hebu kuwa tayari, kuwa tayari.
You don't hear citywide mass evangelism this day.
Hatusikii kuhusu injili ya miji mikubwa.
I do see one of my brothers who is doing an excellent work using tent ministry.
Mimi huwa naona ndugu yangu mmoja ambaye anatumia huduma za hema,
I feel that heavy anointing he has.
na hisi huo upako mzito alionao,
God could magnify it and become among the people I'm preaching now.
na pale aweze kuwa mmoja wa wale watu ambao nahubiri sasa.
God is going to do the unusual.
Mungu atatenda yale ambayo si ya kawaida.
Now, when they go into these cities,
Sasa wakienda kwa miji hii
they will not need to go into a school to learn language, Arabic and so on. No.
Hawatahitaji kwenda shule wafunzwe lugha kama Kiarabu na vitu vingine.
God will give them the tongue in Arabic language.
Mungu atawapatia lugha katika lugha ya huko.
Let me give you a very quick example.
Hebu niwapatie mfano wa haraka sana.
There was a mighty man of God in America
Kulikuwa na mtumishi mkuu wa Mungu kule Marekani
who was among these preachers who preached powerful message in those days.
ambaye alikuwa anahubiri ujumbe za nguvu kule siku zile.
This man was called Tom Hicks.
Yeye alikuwa anaitwa Tom Hicks.
Tom Hicks had an opportunity during those difficult days,
Yeye alikuwa na uwezo katika siku zile za shida,
and he was given an opportunity to preach in Moscow.
naye akapewa nafasi ya kuhubiri kule Moscow.
And you know, those people are communistic,
Na unajua wale watu ni wa kikomunisti
and they don't match with Americans.
na hao hawaingiani na Wamarekani.
So an KGB agent, that's it,
Na basi mtu wa ujasusi wa KGB,
a woman offered herself.
mwanamke akajitolea, mimi nitakutafsiria.
I will interpret for you. And so Tommy Hicks began preaching.
Na kwa hivyo Tom Hicks akaanza kuhubiri,
The Holy Spirit was moving on Tommy Hicks with anointing.
na Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi katika maisha ya Tom Hicks.
This woman, I don't think was born again.
Na huyu mwanamke sidhani kwamba alikuwa ameokoka.
As the anointing was right in the middle,
Wakati upako ulikuwa unaendelea, huyo jasusi wa KGB
this communist agent just spat on her face. Pop. I'm not going to interpret for you.
akamtemea mate, mimi sitaenda kukutafsiria, na akashuka.
And she came down. Now,
Sasa
all these tens of thousands were there.
wale maelfu wa watu walikuwa pale.
Tommy Hicks began to pray.
Tom Hicks akaanza kuomba,
And he began to pray in tongues.
na akaanza kuomba katika lugha mpya,
And he prayed and he prayed and he prayed
na akaomba na akaomba na akaomba kwa nusu saa katika lugha.
for a half an hour in tongues. For him, he thought he was in tongues.
Kwake yeye alikuwa anafikiria anaongea kwa lugha, lakini Warusi,
All the Russians, Tommy Hicks was preaching in pure Russian language.
lakini Tom Hicks alikuwa anahubiria katika lugha yao ya Kirusi.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he went and sat with the elders there.
Halafu akaenda kukaa na wazee pale,
And he was saying, oh Lord.
na alikuwa anasema Bwana.
As he was there, he saw people mingling through the aisle,
Alipokuwa pale, wakaona watu wanapitia kwenye vijia wakija kwa madhabahu,
coming forward to the altar. He asked the pastor, what are these people doing?
na akauliza hao watu wanafanya nini?
You have been preaching. You have been preaching in Russian.
Akamwambia, si umekuwa ukihubiri? Umekuwa ukihubiria katika Kirusi na ukawaita waokoke na uwaombee wale wanataka kuokoka na wale wanataka kuponywa, na sasa ndio wamekuja.
And you call the altar. And you pray those who want to be saved. And those who want to be healed. Here they are coming. They will go everywhere.
Wataenda kila mahali, wataenda kila mahali,
They will go everywhere. They will not need any interpretation.
hawatahitaji kutafsiriwa.
Praise God.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Lord gave me that vision.
Mungu akanipa maono hayo,
And I marveled.
nami nikashangaa.
Now, then the Lord revealed to me that the preaching of the gospel
Sasa na Bwana akanifunulia kwamba uhubiri wa Injili katika njia hii
in this manner will be historic on world evangelism.
itakuwa ni ya kihistoria kuhusiana na uhubiri wa Injili.
It will overwhelm modern efforts
Ye itakuwa imeshinda bidii za siku hizi.
of reaching the lost through citywide evangelism, as I've said.
Kama vile watu wamekuwa wakihubiri katika mikutano ya kukusanyika pamoja.
Why?
Kwa nini?
Because God himself, through his Son, will be speaking
Kwa sababu Mungu mwenyewe kupitia mwanaye atakuwa ananena
using those men and women,
akiwatumia wale wanaume na wanawake, wale wahubiri kama tarumbeta zake
those women preachers, as his trumpets to announce the gospel message world over.
wa kutangaza injili yake katika dunia nzima.
Now, these preachers will have the spirit of John the Baptist
Sasa wahubiri hawa watakuwa na roho wa yule Yohana Mbatizaji
in preparing the way of the Lord
ya kuandaa njia ya Bwana katika kurudi kwake kwa pili.
in his second coming. Yes, they will carry the message of Jesus Christ himself
Ndiyo, watabeba ujumbe wa Yesu Kristo mwenyewe
as when he came in his first coming.
kama vile alivyofanya katika wakati wake wa kwanza.
Repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Tubuni kwa sababu ufalme wa Bwana umekuja.
But this time it will be.
Lakini wakati huu
It will add, Jesus may come anytime now.
itakuwa kwamba Yesu anaweza rudi wakati wowote sasa,
And there will be a great, great world harvest of souls.
na kutakuwa na uvunaji wa nafsi nyingi katika dunia.
Now listen to me.
Hebu sasa nisikie.
Where are these preachers going to come from?
Je, hawa wahubiri watatoka wapi?
These preachers, they will come in thousands and even in millions.
Hawa wahubiri watakuja katika maelfu na pia katika mamilioni.
They will come from countries which has been hearing the gospel for many centuries, like America, Britain, Italy, Australia, South Africa, Africa here, Kenya. They will come out.
Wataweza kutoka kwa mataifa ambayo umesikia injili kwa muda mrefu kama vile Marekani, Uingereza na kwa hapa Kenya na Australia na kwingineko.
And then listen to me.
Halafu sasa nisikie,
They will not need wherever they are going to have a platform built for them to stand and preach.
hawatahitaji kwamba wakatengenezee jukwaa ili wasimame pale.
The Lord showed me the hills, the mountains.
Bwana akanionyesha kwamba vilima,
They will be platforms.
kutakuwa na majukwaa huko.
Somebody stands on a hill here.
Mtu anasimama kwenye kilima hapa.
Hear the word of the Lord.
Sikieni sauti ya Bwana.
Jesus coming anytime now.
Yesu anarudi wakati wote sasa.
Repent, repent.
Tubuni, tubuni.
The words will go all over the world,
Naona neno hilo litaenda dunia nzima na hakuna kitu kitazuia.
and nothing shall hinder. Jesus is coming anytime now.
Yesu anakuja wakati wowote sasa.
And then when that is done,
Wakati haya yametendeka,
then we shall hear the words as we read it in the First Thessalonians 4:16, which many of us have preached it from.
basi tutasikia kama vile tunavyosoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya 16 na 17.
Then for the Lord himself then shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we who are now waiting for his coming and are readiness for his appearance shall be caught up together with them in the air or in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana